Mimi nikiwa mmoja kati ya mashuhuda ambao tumeshuhudia na kwa neema Kijiweni na Roho Mtakatifu tumewahi kupata ugeni wa wana wa Mungu kutoka katika huduma yako, na katika maongezi yao wana lugha moja, katika maongezi yao wana Mungu Baba amesema.
Ndio.
Unaweza kutueleza kifupi ni namna gani ni namna gani unawajengea hawa wana lugha moja ya ufalme wakaielewa, na namna gani wana wa umri miaka 0 mpaka 14 wanakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu. Ni raha sana kusikia mwana wa Mungu mwaka 0 mpaka 14 anakwambia Bwana aliniambia, Baba akasema. Ina raha yake sana. Hivi kuna siri gani hapa mchungaji katika hawa wana ambao unawasimamia?
Amina. Amina sana. Nzuri. Maswali mawili, anawezaje kuwatengenezea lugha moja, wote wakawa na lugha moja.
Ndio. Lugha moja, ndio.
Lugha yao ni baba, ni baba, ni baba, ni baba. Lakini cha pili pia, wanawezaje katika umri huu walio nao kumsikia akikwambia Bwana aliniambia hiki, Bwana akaniambia hiki, Bwana akanifundisha hiki.
Yes.
Nianze na hilo la lugha.
Ndio.
Lugha ndani ya ufalme wa Mungu inatokana na baba. Inatokana na baba.
Na Baba.
Baba ndio ambaye anaweza kuleta lugha ndani ya ufalme wa Mungu.
Ndio.
Nakumbuka wakati mmoja, wakati tupo darasani tunafanya maombi pia na watumishi wa Mungu wengine, Bwana moja ya kitu ambacho aliniambia kupitia ile Zaburi ya 133 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, Bwana aliniambia tu neno moja kwamba baba ndiye lugha ya familia, baba ndiye sauti ya familia.
Ndio. Wow.
Ndiyo. Kwa hiyo katika kusema hayo yote nitaendelea kurejea pale pale kupitia neno ambalo tunajifunza nao na lugha ambayo Bwana ametupatia, ujumbe ambao Bwana ametupatia, sisi ndio lugha yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hii lugha Bwana aliyotupatia na hili neno ambalo Bwana tunaendelea kujifunza nao hawa watoto kila siku, wanapotusikia sisi, wanapotuona sisi, wanajifunza kwa urahisi sana. Wanapomuona baba amezungumza baba, baba amezungumza Bwana, baba amefanya hiki, automatically na wenyewe inaanza kujengeka ndani yao.
Baba. Yes.
Kumbe hata baba nimemuona anaomba, baba nimemuona anaomba kwa baba wa baba wote, baba nimemuona anakaa chini anajifunza, anasoma Biblia kwa baba wa baba wote.
Wote.
Kwa hiyo wanapotuona sisi tunafanya, wanapotusikia sisi tunazungumza, na wenyewe imekuwa rahisi. Na uzuri zaidi, Bwana ametujenga kufahamu kwamba kabla sisi hatujawa taifa, sisi ni familia.
Ni familia, ndio.
Ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo tunaishi katika familia ambayo tunatambua kwamba baba ndio lugha yetu, Mungu Baba katika Kristo Yesu ndiye sauti yetu. Yeye ndio sauti yetu ya mwisho, na kwa kupitia huu ujumbe ambao ametupatia, sisi ndio lugha yetu ambayo Baba ametupatia. Kwa hiyo tunazungumza ujumbe, tunazungumza neno la Baba, tunapozungumza nao wanalisikia, inawajengea ndani mwao, wanaanza kufahamu kwamba wao kumbe na sisi tuna Baba wa baba wote.
Ndio.
Watakuita pasta, watakuita baba, lakini pia hawatasahau, watakwambia pasta au baba, leo wakati ninaomba kwa Baba, Roho wa Bwana akaniambia hiki na hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Kwa hiyo msingi ambao tunawafundisha kutokea kwenye ujumbe, tunazungumza lugha ambayo Baba ametupatia, hiyo hiyo ndo ambayo imekuja kuwaonesha baadaye kwamba wao kumbe hata mimi nina uwezo wa kumsikia nani?
Ndio.
Baba wa mababa yote.
Baba.
Kwa kama sisi tusingekuwa tunafanya, tusingekuwa tunamsikia Mungu ambaye ni baba wa mababa wote.
Bwana.
Kama sisi tusingekuwa tunapiga magoti kwa Baba, wao wasingekuwa wanatuona sisi tunafanya, tunasoma, tunakaa darasani, tunajifunza. Nikuhakikishie hata mpaka sasa hivi usingesikia neno nimemsikia Bwana ananiambia hiki na hiki na hiki.
Hakika, hakika.
Kama ambavyo tumeona Yakobo alijifunza kwa baba yake Isaka, lakini pia Isaka alijifunza kwa baba yake Ibrahim, lakini pia Ibrahim huyu huyu alijifunza kwa baba yake ambaye ni Mungu, ambaye alikuwa ameanza kufunua hili wazo.
Ndio. Ndio.
Lakini hata kabla ya hapo pengine Mungu alishaanza kufunua kwa baba yake Tera huko nyuma. Kwa tunaona kabisa hata kabla pengine tayari Abraham alianza kuona kwa baba yake, lakini baadaye labda baba yake alishindwa kuelewa wazo, Mungu anaendelea kuja kuzungumza naye.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hawa mara nyingi sana wana ambao tuko nao Wanajifunza kupitia sisi. Kwa hiyo wakituona sisi tunamsikia Bwana, wakituona sisi tunamuelewa Bwana, wakituona sisi tumekaa chini tunajifunza, na wao utawaona watasoma Biblia, watajifunza, wataelewa kwamba kumbe Mungu anaweza kuzungumza na mimi kupitia neno lake ambalo limeandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia wataelewa kwamba kumbe nikiota ndoto nitakwenda kumwambia Baba kama sijaelewa, kwa maana ni Roho Mtakatifu ameniambia.
Ameniambia.
Yusufu alifanya hilo swala, akaenda akaieleza ndoto mbele ya ndugu zake, akaeleza mbele ya baba yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni tabia. Kwa hiyo unaona kwamba Yusufu asingeweza kuja kueleza ndoto mbele ya familia kama isingekuwa baba alianza kuonesha kwamba mimi pia Bwana huwa ananiambia vitu.
Ndio.
Mimi pia Bwana huwa ananipatia njozi na ndoto, na nikizungumza mbele yao unawajengea pia wale kumbe kwamba kumbe Bwana amezungumza. Kwa hiyo lugha unayoiona kusema kwamba Baba ameniambia, Roho Mtakatifu ameniambia, yote ni matokeo ya kutuona sisi ambao tumepatiwa neema ya kuwa wasimamizi wao na kuwa walezi wao, wanatuona tunafanya hivyo, na wao pia kupitia neno la Mungu ambao tunaendelea kuwafundisha kila siku na kuwafunulia kwa neema ya Roho Mtakatifu, basi na wao wanathibitika katika hivyo vitu vyote.
Anazungumza. Ndio. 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 Yote. Basi mchungaji, tukielekea katika kuhitimisha majadiliano yetu mazuri kabisa ndani ya Kijiweni na Roho Mtakatifu siku ya leo, ni nini matamanio yako katika huduma ya wana?
Ndio.
Umeshakuwa mzoefu katika huduma hii kwa miaka miwili. Ni nini ambacho ni matamanio yako makubwa kabisa katika hiyo huduma ya wana ambao Baba amekupatia wewe kuisimamia ukiwa kama baba na msimamizi wa wana miaka 0 mpaka 14 ndani ya huduma?
Amina. Matumaini yangu makubwa na matamanio yangu makubwa kabisa ni kile ambacho Bwana amezungumza na sisi, ni kile ambacho tumekijua.
Ndiyo. Ndiyo.
Kimeelezwa kwenye ile Luka ambayo tumesema ni msingi wetu kabisa wa huduma, Luka 2:40, ukisoma pia na kuendelea kuanzia 41 mpaka 52, namna ambavyo Yesu Kristo alivyokuwepo kuanzia akiwa na umri mdogo, lakini pia zaidi tuweze kufikia ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 16, kuweza kuwaona hawa wana ambao Bwana ametupatia wameweza kufikia kima cha cheo cha utimilifu wa Kristo Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Wa Kristo Yesu.
Kwa hiyo hatutaishia hapa, ila mpaka tuone pale ambako vile vitu ambavyo Bwana amewapatia, vile vyote ambavyo wamevipokea kupitia sisi ambao Bwana ametupatia neema ya kuwafunulia kwao, na vingine vingi ambavyo wanaendelea kufunuliwa na Roho Mtakatifu, basi vinasimamiwa, vinaendelezwa katika ufalme wa Mungu hapa duniani.
Ndiyo.
Na tamanio zaidi kutokea hapo, hawa wana ambao tuko nao basi katika umri wao huu huu mdogo wawe chachu kwa familia zingine pia kuendelea kuona jinsi ambavyo Mungu anafanya katikati ya ufalme wake, ndani ya ufalme wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa wawe chachu pia ya kumtangaza Kristo kwa wengine, na watu wengine wengi zaidi wenye rika langu ambao wanategemea kuwa mababa, wengine ambao pia wanatamani, ambao tayari wapo tayari wana wazazi, na wengine ambao pengine baada ya siku tatu mbeleni pengine utakuwa baba.
Ndiyo.
Basi kupitia hawa wana ambao Bwana amenipatia wawe mfano bora kwao, waweze na wenyewe kuona kwamba wao kumbe na sisi tunaweza tukawa na wana ambao wana maono, wana ambao they are the champions, wana ambao ni washindi, wana wenye maono, wana ambao ni wasimamizi na ni waendelezaji wa ufalme wa Mungu Baba hapa duniani kwa vipawa vyao, kwa vitu vyao ambavyo Mungu amewekeza ndani yao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndani yao. Amina sana mchungaji wa Kristo. Tumefurahi sana siku ya leo kuwa na wewe katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Ninaamini kwamba mwili wa Kristo umefaidika sana kabisa na yale yote ambayo tumeyapata na kujifunza kutoka kwako mchungaji.
Amen.
Nipende tu kukukumbusha mwana wa Mungu kwamba kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kinakujia kila siku ya Jumatano kupitia Kijiweni na Roho Mtakatifu TV. Utatupata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram pamoja na mtandao wa X. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lilian Kiwone. Tukutane tena wakati mwingine katika meza hii ya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Endapo una swali, mrejesho au ushuhuda wa aina yoyote, tutafurahi sana kupokea kutoka kwako ndani ya Kijiweni na Roho Mtakatifu.
Holy Spirit is moving in this place.
Asante sana mwana wa Mungu, endelea kunufaika na kufaidika na zawadi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwili wa Kristo.
The Spirit of God is moving in this place.
Asante sana.
The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an Flow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of shalom, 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 an overflow. There's an overflow of shalom, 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 an overflow. Open heaven, open heaven, open. Every step I take, I see open